Kwanza studio yetu.
Nimekaribia bwana tangia maneoni nilikuwa ninakuja kila siku, ila siku ya leo umenileta katika studio ambayo ina hadhi, lakini sasa kitu kimoja umeniuzi huku upande mwingine huku.
Huko tulishamaliza.
Ngoja bwana.
Tumefanyia kazi.
Ah, lazima aongee, lazima aongee.
Huku bwana sasa hivi kuna mvua ina maradi ndugu yangu. Sasa hivi nikipiga radi huku tunakufa wote humu ndani.
Eh.
Kwa hiyo badilisheni, tukirudi tena tukute vya njano njano na kijani hapa. Basi umejitahidi sana, basi hata weusi.
Basi tunazingatia swala hilo. Nyinyi ni wananchi, lazima tuzingatie swala hilo. Mimi nataka nikuulize bwana, maanake kuelekea Kariakoo Derby, lakini kama unavyofahamu sasa hivi katika orodha ile ambayo refari ameshatajwa, kiupande wako Elly Sasii atakuwa mwamuzi wa kati ambaye anaenda kuchezesha ule mchezo. Wewe kwanza nataka uniambie kwa uwezo wa Elly Sasii na pamoja na dabi ambazo amechezesha, refari huyu wewe unamuonaje?
Kwanza wanasema wahenga, unajua mtu ukishampasua sheria inayofuata kifungo nywi ibara 38, kifungo nywi ibara 38 inasema mtu akishapasuliwa inatakiwa uende ukamshone.
Kifungo nywi?
Kwa huyu Simba tulimpasua kwenye ngao ya jamii, tumemwona anaendelea kuteseka na ule mpasuko. Sasa serikali inasema nyinyi wananchi wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatakiwa mkamrudishie nyuzi huyu mgonjwa ambaye bado anateseka kwa kidonda cha muda mrefu. Kwa sababu sisi ndio madaktari ambao tupo katika nchi hii, madaktari specialist akina Saido.
Madaktari?
Nini inaitwaje hilo? Unajua mimi msije nikaongea kihuya
Hiyo hiyo specialist.
Hiyo hiyo.
Kwa sisi kama madaktari akina Saido, Feitoto, Bangala, Mayele, mama wataenda kushonwa Simba siku hiyo tarehe 11. Kwa sababu ni historia inanibeba mimi katika soka hili. Simba michezo yote waliocheza kwangu mimi.
Wapi historia gani Utopolo hiyo unaozungumzia?
Tukija kwenye ligi kuu huku, ambaye mtu ambaye huwaga nampasua kwa kila wakati tena dakika ya mapema, mimi ni namba moja. Kwa sababu Simba naiviziaga Yanga ikiwa pungufu, Simba naiviziaga Yanga ikiwa kwenye mgogoro, Simba naiviziaga Yanga kwenye labda pale kuna vibanda nafanana nayo vibanda biashara navyo, lakini akikuta Yanga imeshikamana kwenye uongozi,
Imenoga kama hii.
Kwa maana yake sasa hivi mko vizuri kabisa.
Simba ifungi miaka 2.
Utopolo, sasa hivi mko vizuri kabisa.
Nimekwambia hivi,
Kuanzia ngazi za viongozi, wananchi, mashabiki,
Kila kitu, sekta
Kila
mko vizuri, mko
zote.
kitu.
shosho.
kuanzia upande wa viongozi, kuanzia upande mpaka kwenye kamati zima na sekta yote ya Yanga tumeshikamana sasa hii walai.
Kama wanabisha weke mkono tushindane.
Na ndio maana nilishasemaga kwamba mipira ya Simba ya chakubanga chakubanga sasa hivi ishapitwa na wakati. Wala sasa hivi kabla hajaweka mguu tunaweka sisi, na akiweka na kanyaga umie. Mimi nimekuambia msimu huu Simba, yani siku ya Jumamosi nisipomlamba tatu Simba, mimi sijui kwa sababu nikianga tatu.
Ngapi?
Tatu.
Lazima tumpasue goli tatu, yani pointi tatu na goli
Moja tumetoka. Hata kama watu watatu hapa
Anapasuka tu huyo.
tatu. Kwa sababu nikiangalia mpira wa Simba
wapasuke tatu.
Anapasuka.
jamani, ambao wanamsifia sifia wanasema na mpira bora. Simba juzi juzi ametoka jamani kuwa Bata FC, anatambatamba tu nakwambia.
Lakini hapo hapo Utopolo kwamba wanasema Simba haina kitu, Simba haina, tunaona kwamba Simba ameingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika.
Cha kubanga cha kubanga.
Lakini huoni kwamba ukisema hivyo sasa, yani maneno yako yanakuwa kama hayana mashiko ukilinganisha mwenzako kaingia kwenye kombe la shirikisho ambapo wewe umeshindwa kuingia?
Bwana. Mwanamke inatakiwa aolewe wakiwa wazazi wote wamekubali kwamba mtoto wetu anaenda kwa Bwana Juma, anaenda kuishi, wanambariki aenda kaishi salama salimina. Lakini mwanamke kama anataka kufunga ndoa, mwanamke hataki, anakwenda kwa makofi na maana unalazimisha.
Sasa unalazimisha.
Kwa Simba kuingia kule kwenye makundi, jamani, mwanamke yule kaolewa kwa makofi, si unaona mwenyewe. Jamani, Simba inatakiwa washukuru siku hiyo ya tarehe ile ulivyocheza na wale mabwana kwenye mvua.
Na kwanza kocha na
Yaani mimi nimesema hivi, yani siku ile bila mvua, yani Simba bila mvua asingeshinda mechi ile, alikuwa anakufa.
Yaani sasa mpira wao ni ule ambao wamecheza Zambia. Ule ndio mpira wao.
Na ndio maana mwisho wa siku amekwenda kule.
Mpira wao ni ule ambao amecheza Zambia.
Jamani, mpira ambao tumeuzoea Simba ni kama wale waliocheza na wale nani Geita
Ni ule ambao wamecheza Zambia. Zambia kule.
Na Geita.
Gold kwenye ligi kuu.
Na jana Zambia.
Tunaona Simba ulimi ndara. Refari yule kabidi apige mpira cha kubanga cha kubanga kumbeba beba.
Kwa vipi sasa kama bwana, vipi kama mvua itanyesha sasa, muone kama mtakufa nyinyi?
Nimekwambia hivi, huwezi amini, siku ya Jumamosi wale si wana viwanja vile kule Bunju, kwamba wanapokutana na timu ambao hawamjui Simba na wamletushia mvua.
mvua zikanyesha.
Sasa ukija kukutana na sisi, unajua siku zote tunasema kila mmoja anaomba dua. Simba anaomba dua analeta mvua, na mimi nitaomba dua na mimi naleta upepo. Sasa mvua na upepo vitu viwili tofauti. Babu unapiga upepo kwa jina la
Walete.
siku hiyo tunakwenda kucheza mpira salama salimina.
Kizazi Morocco.
Huyu Simba tatafuta pa kutokea, ashindwe
Ndalege.
Na mimi nimekwambia ndugu yangu, sasa hivi.
Moja wanamsifia sifia sana Bernard Morrison. Sasa Bernard Morrison washukuru siku ile mitope ile imemsefusefu kwa sababu kule Bunju kuna viwanja viwili, kuna kiwanja cha nchi kavu na kwenye kiwanja kwenye mitope. Sasa siku ile Bernard Morrison wakampeleka kule akafanya fanya mazoezi kwenye mitope, ndio maana mwisho wa siku ule mchezo amekuja kuwin. Sasa basi tunakwenda kucheza kwenye jua kali. Unajua siku zote anasema samaki hucheza kwenye maji, kwenye nchi kavu hawezi kucheza. Sasa mimi kama mzee wa hip hop, Mhehe OG kutoka Iringa, shabiki ulialia wa Yanga, Bernard Morrison akitoka kule kwa Manula aje mchambue Feitoto, aje mchambue nani
Hadi kwa Morrison.
Yannick Bangala, Dickson Job,
Bangala, aje mchambue huku nani Aucho, aje mchambue huku Mayele, aje mchambue Kibwana, aje huku amkute Diela wa Yanga golikipa, amfunge hata goli la offside. Eh bwana, 50,000 mimi nampa.
walete.
Anahesabu, usije akasema ni
Lakini hizi nyekundu nyekundu hizi.
ngoja, ngoja.
Umeshika nyekundu.
Bwana, mimi naanza kuhesabu. Moja hiyo hapo.
Ehe.
Mbili.
Naomba nisishike labda bandia hizi.
Ah, zenyewe hizo wewe Tanzania mnala bandia.
Tatu.
Ehe.
Nne. Tano. Akijaribu kufunga, yani hata goli la offside Bernard Morrison anachukua 50 hapa.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, huyu ni mzee wa Utopolo ambaye amesema kama Bernard Morrison, mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, atafanikiwa kupata goli lolote hata la offside, au nakosea?
Yeah.
Hata la
Hata la
Hata la
offside.
offside anachukua 50.
offside
Zipo kabisa zinamsubiria. Na Bernard Morrison opo atakuwa amekusikia na tunamtunzia hizi. Ziweke siku ya Jumamosi. Sasa Bigi,
Hizi hapa natembea nao muda wote.
Sasa
wanasema bwana nyinyi mnawasema sana vibaya Simba. Wanasema kama mnaumia, kama wanasema Simba wanasema kama mnaumia Simba kuingia makundi ya shirikisho na nyinyi ingieni makundi ya WhatsApp. Si mnayo?
yani hayo maneno yao hatuwezi.
Maanake wanasema ndio level zenu nyinyi kuingia makundi ya WhatsApp.
Sasa hayo maneno yao hatuwezi kuangalia. Unajua Simba mpira wao ambao wameucheza, Simba mpira wao kabisa ambao tumeuzoea ni mpira ambao wamecheza jana Zambia, ule ambao wamefungwa goli 1-0. Ile mechi ambayo hapa wameshinda goli 3, ile cha kubanga cha kubanga tunaita ile. Ile ni mechi ambayo kwamba wao kama wame edit hivi, ni mechi ambayo ule mpira wao wameweza kuwatengenezea mazingira wale pale, jinsi walivyofanya mazingira yao waweze kuwatengenezea cha kubanga cha kubanga kama kile.
angalia
Ila mimi ninachowaambia kwamba kubwa zaidi, hata kama wanaongea makundi ya WhatsApp, hatuwezi kumkatalia mtu kuongea kwake, sawa, ila tunachozungumzia mwanaume anaenda kuonekana tarehe 11. Mwanaume ataonekana tarehe 11 kati ya sisi na wao, nani mwanaume? 50,000 hapa hii kwa Bernard Morrison, na kuna 50,000 50,000 kila shabiki wa Simba.
zitazidi kuongezeka, zitaongezeka hizo hela mpaka kufika tarehe 11.
Kama sisi tutafungwa, maelementi naongea hapa, kuna shilingi 50,000 50,000 kila shabiki wa Simba atatudai sisi. Sisi tunajulikana, tunaonekana kila siku. Kila shabiki wa Simba 50,000 kama atatufunga.
50, 50, 50.
Na uhakika yani kwamba ninachoongea hiki hakiwezi kubadilika. Nilishatoa ahadi mechi ambayo ilipita Mayele kawaua pale, na nawaambia tena ahadi zetu zinaendelea msimu huu, nje ndani. Simba hapati hata sare, nje ndani.
Nje ndani anakufa.
Hii mechi inaenda tarehe 11 wanakufa goli hizi, goli 3.
Nataka tuzungumzie katika safu yenu ya kiungo cha Young Africans. Sasa hivi kimeonekana kuimarika, kimeonekana kuwa na kiungo bora zaidi, kwa maana tukizungumzia Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, lakini pamoja na Faisal Salum Abdalla. Katika kuelekea katika huu mchezo, unadhani katika eneo la kiungo unatarajia nini? Maanake kuna wachezaji ambao Simba unaona wamejaribu kuwaingiza chini ya mwalimu mpya, wameonekana kidogo kuimprove tofauti labda alivyokuwa Darosa kabla hajaondoka, lakini sasa hivi wameimprove na wameonekana kucheza mpira wa kasi zaidi. Unadhani mechi hii hapo wataweza kweli kuzuia ile safu ya kiungo cha Simba?
Uwezekano upo wa kuzuia, upo tu. Tunazuia vizuri sana. Umeona? Yaani wao kufurukuta kwenye kile kiungo chetu pale katikati. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, mpaka unampita Faisal Salum Toto pale katikati. Kwanza huyu mchezaji, wana mchezaji gani wa kumpita Toto pale katikati? Labda unikumbushe wewe. Wachezaji ambao walikuwa nao au unasema kwamba viungo wamekamilika, wale kuja kutawala dimba pale katikati nani? Kanuti. Nani mwingine, nani Nungunungu katikati?
Lali Bwalya, Magician labda.
Au nani?
Magician Lali Bwalya.
Ah, Lalibwalia. Yaani uniweke katikati Lalibwalia mimi na Mkokotonombe pale katikati. Ne? Tena kipindi hiko unaweza kukuta yuko sabu, yani Kibangala ameanza pale katikati.
Bangala anapita njia gani?
Uje kuniwekea yule ile line line yule.
Ule ukuta wa Geita.
Yule mpira wake yule kama aliocheza kule yule line line na Kiita Gold hapo sawa, lakini uko katikati pale sisi lazima tuwakamate. Yani katikati pale. Katikati. Labda wabadilishe. Kama itaruhusiwa ukivuka mstari upite pembeni hivi waje kutokea golini kama ikiwezekana sawa, lakini sio wapite kwenye zile njia zile Ambazo Nabi ndo amepanga kabisa bwana profesa leo ndo ameamua kupanga kikosi chake pale katikati, hapa pembeni sijui na Bangala, ujue hata ukitaja kikosi chake chenyewe mpaka wenyewe unatetemeka ujue. Wewe ukisikia tu Bangala, yaani unashtuka kabisa hivi Bangala, umeona? Yaani unashtuka kabisa hivi. Faisal Salum mtoto hapa anasubiria. Anasubiria zile pasi zile ambazo zinakuja zile kutoka kwa Aucho zile. Unajua zile kama anazisusa hivi, hapo anaenda kutokea mbele. Hapo Mayele na anaambia nitangulizie. Kwa sababu sasa hivi tunajua ukipiga kushoto huku jamaa anashindwa kugeuka, hawezi kugeuka hivi. Kwa hiyo tunapiga kushoto, hata kugeuka kulia watu wanaingia kambani.
Nani hawezi kugeuka kulia?
Sasa wao wanaweza kugeuka. Kapombe unamuona anaweza kugeuka. Wewe juzi ameruka yeye, yani alikuwa anaruka kwa niaba ya kutaka kuanguka. Sio kwamba amechezewa faulo, amejirusha. Unajua ile unajirusha unataka kuanguka kwenye godoro. Ushawahi kuona ile michezo tunarusha, tunajirusha juu unataka kuanguka kwenye godoro. Ndio jinsi alivyokajirusha yeye. Hajaruka kwa ajili ya kwenda kucheza mpira, hapana. Ila aliyefunga ile goli iliyokataliwa, aliruka kwa lengo la kwenda kucheza ule mpira. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mzee baba alivyoona ile goli ngoma ipo kambani ikabidi ajilaze. Umeona? Kwa mpira ule ukimgeuza kushoto kwa anaenda kulia. Atoki bwana. Simba hamna timu bwana kutuzuia sasa hivi. Tunampiga mapema sana.
Simba haina timu ya kuzuia. Ustaz, mimi nataka nifahamu swala moja kwa katika safu ya ushambuliaji wa Young Africans. Tunaona Faisal Salum ana mabao matatu, lakini Fiston Mayele juzi naye kafikisha bao lake la tatu. Tukiangalia na safu ya ushambuliaji wa Simba kwa muda ambao wamecheza, Yanga wanaonekana wamecheza karibia mechi zote kwa maana ile muda. Lakini tunaona kwamba mtu kama Meddie Kagere ana goli 4. Safu ya ushambuliaji, huoni kama Meddie Kagere akiwa amerudi kwenye fomu anafunga magoli 4 katika ligi kuu, michezo michache kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby, huoni kama huyu atakuwa mwiba mkali?
Yaani
kupeleka kilio Jangwani?
Kutokana jinsi Kagere anavyocheza toka amekuja hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Bila shaka sio kama amewahi kuifunga Yanga. Kama nimesahau
Ameifunga, golikipa alikuwa amekaa
Kabwili alikuwa bwana mdogo, alikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Yani swala ni kufunga Yanga.
Na ile tulikuwa tumekutana kutana tu.
Na hilo swali lake
Kikosi kilikuwa kimepangwa siku ile ile, yani tumeokotana.
Lakini aliifunga Yanga.
Kutokana mpira wanaocheza Yanga sasa hivi. Simba hawawezi kutufunga. Yanga wanacheza mpira wa kasi, kila yoyote anafunga. Simba wanategemea forward mmoja afunge, huyu afunge. Sisi Yanga hatuna hayo. Sisi tunapiga yani mpira Simba kuwapigia mpira wa pasi nyingi wao wanachanganyikiwa unajua. Wewe uliona hata kule ulikwenda kimataifa, umeona pasi aliyopigiwa.
Alafu zile pasi ndefu zile.
Alafu cross nyingi nyingi sana.
Labda tu mwambie kwamba kwenye sababu za ushambuliaji wa Yanga na wa Simba uwiano tofauti.
Uoga wanachachawa sana.
Yanga goli 10.
Yanga Feitoto ana goli 3. Jesus Moloko ana goli 3. Mayele ana goli 3. Saido ana goli 2. Hebu tupige mahesabu na wao wana goli ngapi ngapi waliofunga.
Kwa hiyo ukiangalia hapo sisi wachezaji wetu wengi wamefunga.
Yaani nyinyi mna magoli 12 ya kufunga, wao na goli 8.
Unaona?
Na mchezaji wao ndio huyo Kagere na magoli 4. Nani mwingine ambaye yupo pale mbele na position kwenye kufunga magoli humo naye?
Yaani
Na maana sisi tukimkamata Kagere, na Kagere anapewa tu Dickson Job. Mtoto mdogo tu ndo anaishi naye.
sasa
Nani tena mwingine anaweza akakatisha kama sio?
Na Kagere hawezi ukatachenga yule.
Nyuma una Bangala.
akili kubwa kama tembo, Dickson Job.
Una Bangala hapo nyuma. Hebu tuseme tu kwa kosi hili la Yanga ambao nakutajia hapa. Hivi watapitia njia gani? Na Diarra golini. Na namba 2 Juma, na namba 3 Kibwana, si ndio hivyo?
Golini.
Na namba 4 pale Dickson Job. Nani namba 4 Mwamnyeto, na namba 5 Jobu, na 6 Bangala, na 7 Morocco, na 8 Aucho, na 9 Mayele pale, na 10 Feitoto, 11 anamweka Saido.
Aucho.
Hivi jamani wanatokaje?
Kwanza hapo ukitaja kikosi tu wenyewe wanatetemeka.
Wanatokaje? Wanatokaje?
Imeisha hiyo.
Hawatoki, mimi nakwambia, hawana timu wa kutufunga.
Nataka nimuulize Utopolo, maana kama mnatarajia ushindi kwamba hapa mimi nataka niulize na wapa staili 5 za ushangiliaji. Nataka mnichagulie staili namba 1 kwanza. Hapa kuna staili ya kupunga ya Steven Sey ambayo akipiga anaanza kufanya hivi. Kuna staili ya Bernard Morrison akipiga anaenda unakuta kama mbwa hapa hapa anafanya. Lakini kuna staili ya tatu ambayo ya MK14 Meddie Kagere akipiga anafumba jicho. Tuna staili ya 4 ambayo hapa inakuwa ya Fiston Mayele ambapo akifunga ndo papa.
Hiyo ndo style ya Tanzania
Muda.
Ndio style hiyo.
sasa hivi.
Umeelewa?
Ndio.
Ndio habari ya mjini sasa hivi.
Katika staili hizo ambazo nimewatajia, nataka mnitajie staili moja mzee wa Utopolo ambayo wewe inakukosha sana au ni staili bora sana.
Wewe uliza sasa hivi ni ipi naendelea? Mimi hapa tu mzee.
Wewe mpaka makanisani huko watu wanapiga hapo wanashangilia msikitini
Mpaka
Au mzee wa kuwajaza.
huko.
Makaka.
Yaani sisi kwanza kwenye staili ya ushangiliaji miaka yote Yanga ndo tunatia fola kwenye ushambuliaji.
Lazima uwajaze.
Alikuja Donald Ngoma akiingia kambani anaweka Sisikii. Ilitikisa sana hiyo. Wakaja nani mzee wa kuwachinja sijui amesikiza. Kwa hiyo kwenye staili ya kushangilia sisi tushafunika sana.
Hiyo style ya sasa hivi imebamba sana pale Uingereza, Liverpool.
Ila ya sasa hivi tunapiga hapa mara 4 tunatisha. Piga mara 4 tunatisha. Tukishamaliza ya tatu tunakuja tunatetema. Kuna watu wanatetemaga chooni ukisha unaona aibu tu.
Wakina nani wale?
Mtaa pili kule uoni.
Imeisha hiyo.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, tupo bado tunaendelea kupiga story mbili tatu na mashabiki wa Young Africans ambao
Anakodoa kodo macho kodo kodo anakodoa kodo
Kodo kodo.
wamekuja kwa ajili ya kuzungumzia kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby, Dar es Salaam Derby ambao ndo wanaweza kuzungumza.
anakodoa kodo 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 kodo
Tupo na mzee wa Utopolo Meshack Kapinga, tupo na Big Element Ali pamoja na Ustazi ambao wamekuja hapa kuhakikisha kwamba tunazungumzia mwenendo pia wa ligi kuu.
kodo kodo anakodoa macho kodo kodo anakodoa kodo.
Mimi nataka tuzungumze kidogo, tuzungumze sasa ukiachana na Kariakoo Derby. Hili swali ningependa ustazi unijibu kidogo. Namna ligi yetu ambavyo imefanyika mpaka kufika muda huu, namna upinzani ambao unapatikana. Kuna matukio mawili ambayo nataka nikupe kama mwanamichezo. Kuna lile juzi la Shomari Kapombe ambalo dhidi ya Geita Gold, lakini pia kuna tukio ambalo la Faisal Salum Abdalla dhidi ya Namungo. Yale matukio unafikiria, maanake tunasema wewe uliyatazama vipi? Refa ni makosa ya kibinadamu au kulikuwa na namna yoyote kwamba kuzifavor hizi timu kubwa?
Kutokana jinsi mimi nilivyoangalia, marefa wana tabia ya ushabiki wa timu. Marefa kama hawa wanarudisha mpira nje. Kwa sababu sisi wa Tanzania wanataka marefa wawe fair, wachezeshe mpira hata kama timu za mikoani zimeshinda, wapewe haki yao. Kwa sababu wale wanacheza ligi kuu ili wachukue ubingwa. Sasa kutokana na wanavyowabeba, tutengeneze mpira wa Simba na Yanga, achukue Simba achukue Yanga, ligi inakuwa halipendezi sana kweli. Tukiongelea kimpira, tuchezeshe marefa mpira fair. Kama Yanga amefungwa kweli kafungwa kihalali na sisi tumeona sawa, tunakubali, na Simba akifungwa akubali, lakini kuliko kuonea watu wa mikoani sio vizuri, sababu ligi ni wa watu wote, bingwa apatikane wa halali.
Kwa hiyo katika matukio hayo Simba na Yanga walibebwa.
Simba ndo sana, sababu lile goli limeonekana.
Yaani katika hayo matukio mawili Simba na Yanga walibebwa.
Wanapoongelea watu wa mitaani, kwa sababu sisi tukiongea Simba amebebwa na Simba wanapiga kelele na nyinyi mmebebwa.
Yaani tuanze na Namungo na
Na Yanga
Yanga alibebwa.
Faulu ya kustahili.
ile faulu haikustahili vizuri, lakini sasa kutokana na refa haikustahili,
Sio vizuri. Yaani sema mbona ustazi wewe mtu wa imani. Simba na Yanga ilibebwa?
haikustahili, wote tumebebwa.
Yes. Kwa hiyo hapo mmeequalize.
Lakini sio goli.
Mzani umebalance.
Iko so nadhani umebalance, tunarudisha mpira nje
Mwamuzi wa mechi ile si alishapelekwa kwenye kamati ya maadili huko.
na kafungiwa,
Yeah.
Ila nashangaa Martin Sanya jana nimemuona Mbeya anachezesha mechi ya Dodoma na Mbeya City. Sasa sijajua hao ambao wanakaa wanajadili waamuzi na wao wanaonekana kama wako upande fulani.
wanachezesha upande fulani wa Yanga.
Umeona? Kuna hayo muda mwingine anakuwa mapenzi yake tu mwenyewe.
Ila kubwa zaidi kama anavyozungumzia ndugu yangu kwamba marifari
Hapo bwana waamuzi kuelekea katika mchezo wenu.
Unajua mimi waga napendaga sana kufuatilia mpira hata kama sijaenda mikoani, waga naingia kwenye kibanda umiza. Ila nilichokiangalia katika soka letu la Tanzania, kama inavyosemekana kwamba waamuzi wamekaa wamebezi sana kwenye hizi timu zetu mbili kati ya Simba na Yanga. Ila sasa tusisahau jamani, unajua utamaduni wa zamani, unajua wamekuja kututoa miaka ya sasa hivi ya karibuni, wanakuambia tunakwenda analogy au teknolojia au teknolojia.
Analogy.
Ehe.
Analogy.
Yes. Na ila ukija kwenye mifumo ya mababu zetu wa zamani jamani, kila siku mimi waga nasema ukinyemba upo. Ya unaweza ukakuta mwamuzi ametoa maamuzi ambao kazi kumlaumu yule mwamuzi ukaenda kumfungia, lakini ukija kiuasilisia ule wa zamani wa mababu zetu, unakuta mtu kapigwa kinyemba pale, mtu anaona ile ni faulo, kumbe sio faulo, kinyemba iko baba. Mtu unaweza kukuta lile sio goli, lakini mwamuzi akiangalia anasema ile goli, unaona bana.
Kinyemba.
Lakini ukiangalia hivyo vote hivi kwa hawa wanaotoa matukio haya kama wale bodi ya ligi wasio wanachukulia ghafla tu wakamfungia mwamuzi, waangalie je, kamati ya waamuzi wasichukue ghafla tu kumfungia mwamuzi, waangalie je, huyu mwamuzi alikuwa sahihi katika ule uwanja au kinyemba.
Kamati ya waamuzi. Sasa wao wanathibitisha vipi kwamba ni hiyo ni hali labda ya ushirikina?
Mtu kapigwa chakamacho. Wanajua sema kwa sababu serikali inasema uchawi hawautambui na wanaogopa kwa sababu uchawi hauonekani, ila uchawi upo. Ukinyemba upo ndugu yangu, mtu unapigwa juu juu. Uone?
Uone.
Mwamuzi unaweza kumfungia goli ukamuonea tu mwenyewe, akifika nyumbani anajilaumu hivi, nimefanyeje fanyeje pale mpaka nimeruhusu ile likawa goli. Lakini ukinyemba baba upo, mtu anakujua.
Hayo mambo yapo hayo.
Yapo hayo, wasichukulie tu ghafla ghafla tu kuwafungia. Kwa hata TFF na wachana wao watumie kinyemba.
Bana, mimi niwashukuru sana kwa kufika studio. Cha mwisho chochote cha kumalizia ambacho mnaweza mkawaambia mashabiki wenzenu wa Young Africans ambao wanatazama, lakini na watani zenu pale mnaweza mkawaambia nini kuelekea katika mchezo wenu ambao wa siku ya Jumamosi Desemba 11 katika dimba la Estadio Benjamin Mkapa, Lupaso wenyewe.
Tunachukua, anakwenda Faisal anamtafuta, anamchambua Bobo Nyango anakwenda anadondoka mwenyewe kama gunia la mkaa kule kwa hatari kwenye goli la Simba, anakwenda Fiston Mayele.
Hii kwa mashabiki wa Yanga tarehe 11 twendeni tukajaze uwanja mapema.
Wameisha, wajaisha.
Tukajaze uwanja mapema.
Hii mechi ni ngumu kwa wao.
Lazima.
Fiston Kalala.
Yeah.
Alidi Aucho.
Alidi Aucho. Alidi Aucho.
Nashukuru sana, shukrani sana kwa kufika bana, shukrani sana.
Fresh pamoja.
Bana ustaz. Mzee wa hip hop.
Yeah.
Tena hip hop kidogo. Ili tuage. Funga kipindi kwa hip hop. Bana, nilikuwa na wageni wa Young Africans ambao wametutembelea katika studio zetu na tumeweza kuzungumza nao mambo mengi sana. Mimi naitwa Umoja wa Mataifa Chumvi ya Mawe Isaya Dede. Nilikuwa na ndugu zangu wa Young Africans. Utopolo ndo anaaga kwa kufunga na hip hop.
Yeah, hawa walijifanya wana mbio ndefu wataka kushindana na farasi wao, kumbe wana mwendo wa chura, wanaluka luka tu, mwisho wa siku wanajikuta wamepotea. Hii Yanga si ya kuchezea, baba yake toka mwaka 1935 bado ipo katika nchi. Mekundu sio? Sijui nyinyi ni Wachina wala hata mweleweki. Eti Simba basi nendeni mkakae mikumi kwanza. Simba gani anavaa nguo? Vueni nguo tuwaone kama Simba kweli. Msitutishe katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano. Sisi tunawakilisha chama la dei wako maji. Hey, wa Yanga da Yanga lia lia Feston Mayele lazima weke tarehe 11 lazima awatandike. Tunachapa tu tunachapa tu tunachapa tu chwa tunachapa tu tunachapa tu chwa tunachapa tu tunachapa tu chwa
tunachapa tu tunachapa tu chwa tunachapa tu tunachapa tu chwa.
Imeisha. Piga kelele.
Nakubali sana damu yangu.